Mamlaka ya usimamizi wa bima nchini Tanzania TIRA imewataka wananchi kuchangamkia fursa mbalimbali za ajira ikiwemo zilizotangazwa na mamlaka hiyo hivi karibuni zaidi ya ajira 20,000. Pia rai imetolewa kwa wananchi kuhakikisha wanatumia fursa ya mamlaka hiyo katika kujipatia kipato, huku jamii ikiaswa kutambua umuhimu wa bima katika maisha. Wito huo umetolewa na Frank Fredi ambaye ni meneja wa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania.
Kwa majina naitwa Frank Fred Shangali, ni meneja wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania kanda ya Mashariki. Tuko kwenye maonyesho haya yaliyoandaliwa na Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Nia ya sisi kuja ni kuungana na IFM katika thimu yao ya Business Clinic ambayo wanatoa huduma za kifedha kwa wajasiriamali na watoa huduma mbalimbali. Sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, ikiwa ni wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya bima ambayo ni chagizo kwa ajili ya kulinda uchumi na kukuza biashara za hao wafanyabiashara ambao wanakuja kupewa elimu hapa kwenye maonyesho haya. Kwa sisi kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bima, kwa maonyesho haya tunataka tuwaambie tu wananchi kwamba tumetoa fursa za ajira kwa vijana ambao wanamaliza vyuo na wale ambao wako mtaani kwa ajili ya kuuza bima, ambao tunategemea kutoa ajira zaidi ya 20,000 kulingana na miongozo ambayo tumeitoa kwenye sekta ya bima. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi ambao bado hawajajua na wako katika mazingira ambayo hawana ajira, watumie fursa hii ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bima iliyotoa katika miongozo yake kuwapata wafanyakazi ambao watauza huduma za bima na kujipatia kipato. Lakini pia tumekuja kuonyesha wananchi, tumekuja na mwongozo mpya wa bima ya Takaful, ambao bima hii inaongeza wigo kwa wale ambao walikuwa wanashindwa kutumia huduma za bima kwa sababu ya imani, basi sasa hivi waweze kutumia kulingana na mwongozo wa sasa hivi, kwa sababu tulikuwa hatuna framework ya kuuza bima kwa kutumia Islamic Insurance. Kwa sasa nione tu kwamba niwaambie Watanzania, mamlaka imeona hiyo fursa na imewaletea kuhakikisha kwamba wanapata huduma za bima.
Mimi naitwa Zakaria Swedi, ni mhadhiri katika kitivo cha biashara. Tumeamua kutoa elimu hiyo katika kipindi hichi ambacho tunatimiza miaka 50 ya tokea chuo kianzishwe, kwa sababu tunaona wanapata shida sana katika kutunza kumbukumbu za hesabu zao na hata katika kupata mikopo. Tumekuwepo hapa kwa muda wa siku 3 na tumeweza kupata wateja au wameweza kututembelea watu wa aina mbalimbali. Kuna wengine ambao tumewapa huduma ya moja kwa moja na wengine tumechukua taarifa zao ili kwa hapo baadaye tuweze kuwafikia, na sisi kama kitengo au kitivo hichi hizo taarifa tulizozipata tutazichukua ili tuweze kuandaa mafunzo maalum kwa watu wa namna hiyo. Na pia tumeona ni fursa nzuri kwa wanafunzi wetu wakijua, tuweze kuwafundisha pindi watakapomaliza waweze kwenda kujiajiri.
Ninaitwa Elizabeth Mofulu, ni mhadhiri, mtafiti na mtoa ushauri kutoka idara ya uhasibu na fedha katika Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Katika maadhimisho ya kufikisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Chuo cha Usimamizi wa Fedha, tuliona ni vema tukashiriki kuelimisha jamii, kuelimisha umma katika maeneo mbalimbali ambayo tunatoa huduma ya kielimu. Na kwa wakati huu tuliona tutoe elimu kwa wajasiriamali wadogo wadogo, mamalishe, waendesha bodaboda pamoja na wafanyabiashara wengine. Na huduma hizi tunazitoa katika maeneo ama viwanja vya usimamizi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha, na tumekuwa tukizitoa kwa muda wa siku 3. Lakini huu ni wakati mmoja tu ambapo tumeweza kutoa huduma hizi. Tutaendelea kuzitoa hizi huduma kwa wakati mwingine kulingana na mahitaji. Hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali, wadau wa Wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati na hata wafanyakazi pia katika maeneo mbalimbali ambayo wanahitaji hizi huduma za elimu za utunzaji wa fedha na kumbukumbu, ama huduma za upatikanaji na za elimu ya kupatikana kwa mikopo na kibenki, lakini pia elimu za kuhusu bima mbalimbali.
Naitwa Lea Donald Mwakanosia, ni afisa bima katika ofisi za TIRA kanda ya Mashariki, na moja ya vitu ambavyo tumevifanya ni kutengeneza mfumo wa TIRAMIS, ambao mfumo huu unatumika kurekodi biashara za makampuni yote ya bima nchini, na kitu kikubwa katika mfumo huu unatumika kuhakiki bima za magari, na tuna application yetu inaitwa TIRAMIS, inapatikana Play Store, na kupitia application hii unaweza kuhakiki bima ya chombo chako cha moto, ambapo ukifungua application hii utaweza kuhakiki bima ya chombo chako kupitia namba ya gari au chassis number au sticker number endapo utakuwa umepatiwa cover note. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi kutumia mfumo wa TIRAMIS ili wasipate usumbufu barabarani wanapokamatwa na matrafiki kwa kutokujua mfumo huu. Hivyo trafiki ambapo atashindwa kuhakiki, wewe unaweza ukahakiki mwenyewe na kumuonyesha kwamba chombo chako cha moto kina bima halali.